Ameni, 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 ameni. Mungu ni mwema na kusalimu tena kupitia jina la Bwana aliyekupa uhai mpaka wakati huu bado uhai. Nakuja na topic inayosema kwamba kutongozwa ni kudhalilishwa na wala sio kwamba ni mzuri sana. Hapana, ni kujishusha, ni kudhalilishwa. Na nianze kwa kutoa mfano kwamba siku zote tukienda buchani, muda mwingine hata usipojua hii nyama, usiponusa ile harufu, unakuta ile nyama iliyokaa siku kadhaa kuna manzi mengi yanaifuata yale. Na ile nyama ambayo ndio imetoka kufika muda huo, pengine imechinjwa, ile ni ng'ombe amechinjwa muda huo, unakuta iko peupe, hakuna nzi aliyoko pale. Au tunapopitaga muda mwingine, samani kwa neno hilo, unakuta tunapita kichakani, unakuta nzi wanatoka kwa ushirikiano huu, unajua hapa kuna mtu ametita hapa. Haujaambiwa ila umeona. Kwa hiyo kumbe nzi wanakaa kwenye vitu vichafu. Na unakuta kuna mazingira unapita harufu yani inakupiga na unatembea kidogo kidogo, du, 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 du. Hapo awaangalia hata macho. Yesu, Yesu, Yesu. Yaani unapita kana kwamba hakuna kilichokuwa kinaendelea pale, kumbe umejua nzi wanapotoka hapa, najua sio salama. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, maana saa hizi dunia imeenda mbali, sio tu vijana wanaotongoza, hata mabinti nao wanatongoza. Yaani kwa sababu na mimi nilikuwa hivyo, ningekuwa nimeshuka kutoka mbinguni basi ningekuwa sijui tekniki kama hizi. Lakini muda mwingine mimi nasemaga nashukuru Mungu sana kwa ajili kuniokoa. Nikiangalia hiki kichwa hiki najiuliza, sidhani kama kuna kijana ningeweza kumweka kwenye mahesabu kwamba kijana huyu anaweza akaja aje anioe ikashindikana. Yaani yeye hatajijua tu, hatajijua kwamba ndo namuandaa hivyo, ila atakuja kujikuta yeye mwenyewe anaingia kwenye line. Nimesoma shule ya sekondari, ni kweli ukienda utakapopita pote, iwe ni mtaani potokea, utauliza, utakwambia, mtoto alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anampenda, anampenda Mungu. Lakini muda mwingine ukiona lazima niishi hivi wanavyosema watu ameokoka, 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 kumbe mimi ndani yangu sijaokoka, tamaa inanitesa, mawazo mabaya, usiseme, hisia chafu, mawale, kujizini ndo. Lakini sasa narudi kuambia kwamba ndugu yangu, dada yangu, usijishushe hivyo. Yatosha sisi ambao tumepita huko tulikuwa hatujui. Sasa tunavyorudi, Mungu anataka na wewe aweze kukusaidia kama alivyotusaidia sisi, kama alivyonisaidia mimi. Naamini inawezekana. Nazo hoja kama nne tu, kwamba hoja ya kwanza inayo inasema kwamba yani nzi unakuwa unaonekana ni mtu mchafu, yani ni ule uchafu wa dhambi uliokaa ndani yako mpaka nzi wanakufuatafuata. Oya Yesu, wewe demu, wewe bla, niite demu huyo, niite huyo, wewe demu, wewe sister. Unakuta wewe majina yote, mama Huruma, mama Chawote, mama nani, sio vizuri. Najua unaweza kuwa unaona ni kama nakusema, lakini nasema hivyo ni kwa sababu moyo wangu unakuwa unaumia ndani. Kama mimi siitwi hivyo, naamini hata wewe unaweza ukabadilisha historia yako kuanzia hapo hapo ulipo. Iwe ni kijana, unakuta kuna namna, kuna mazingira mengi unakuta haupendi, kuna namna mabinti wanakushikashika na kuzoeazoea, acha na wewe kaka. Acha bwana, na wewe vipi bwana? Bwana mshamba hivyo, umetoka bushi ni? Unakuta upendi, lakini unakuta ile mazingira ya mabinti kuzoeazoea na kushikashika, pendi ile unakuta hauna jinsi. Basi nikwambie inawezekana kuishi na Mungu. Kama mimi nimeweza, hata wewe inawezekana. Lakini pointi ya pili nasema ni kuharibu ushuhuda wako, kwa sababu mazingira hayo ni mazingira ambayo hayawagi rafiki, na mtu mwingine akipita hapo, hata kama mlikuwa mnaongea hivyo mkaona mbadilishe mada baada ya kumuona mtu, lazima ukifika utajua, kwa sababu mimi si nimetoka huko. Unakuta kuna kijana amesimama naye, mnaongea ujinga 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 ujinga, alafu mkimwona mtu anachomoza kutoka kule mnaanza, na Yesu ni mzuri, jana kanisani uliona ile kwaya ile waliimba vizuri, alafu na wewe ulinibariki jana. Hata ukibadilisha ukajifanya kama mlikuwa mnaongea kitu kingine, lakini bado yale mazingira yanaonekana kwamba hapa kilichokuwa kinaendelea ni kitu kiovu kabisa. Basi nikwambie tu kwamba unajishusha, unashusha mazingira, unajishusha, unaharibu ushuhuda wako, unaharibu, unajishusha. Sio hivyo, huko sio hivi, sio hivyo. Usidhani kwamba unavyosimama simama mtaani ndio itakuwa rahisi, pengine utafute mazingira ya kuolewa. Hapana, ila tu unaweza ukaishi bila kutongozwa tongozwa, kwa sababu kwanza nikwambie tu, hata kijana anataka kukuoa anayefuata mtaani huko kwenye mazingira ambayo sio, anataka kukuoa atakuja kwa adabu. Huyo anakuja kuja huko wala nia sio kukua, ni kukuharibu tu na kuharibu ushuhuda wako na mazingira yako na wokovu wako na mwili wako kwa ujumla tu nikwambie, lakini unaweza ukabadilika. Pointi ya tatu inasema ni kutouthamini mwili wako kwamba ni hekalu la Mungu. Ukishaamini, ukishatambua tu kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu, utatafuta bali katika kila mazingira yatakayopatikana yaweze kuwa inaleta utukufu kwa Mungu.
Mimi ni miongoni mwa watu kama wapo mabinti wanapambana kufanya hivyo, mimi napambana sana kwamba katika kila neno nitakaloongea, iwe nimemjibu ni kijana, iwe ni mbaba, iwe ni mama, iwe ni mdada, iwe ni mtu amenizidi au nimemzidi, aweze kuona hekima na busara ya Mungu iliyoko ndani yangu. Lakini namshukuru Mungu pia, hapo nakuwa na neno la kusema pia, kusema kwamba Mungu amenisaidia katika mazingira mengi, katika biashara nyingi ambazo nimekuwa nikifanya. Hata ukipita popote hapa Mbeya utasikia tu sifa zangu ni hizi, zina muda mwingine unaweza kukuta mtu anakuelezea kwa undani zaidi vile ambavyo naweza nikakwambia, lakini sifa zangu ni hivyo, ni sifa. Yaani jina langu lilivyo sifa na sifa zangu ni njema kama lilivyo jina langu. Namshukuru Mungu sana kwa namna hiyo. Naamini kama mimi nimeweza na wewe unaweza. Sio kama nafanya kazi za juu, hapana, nafanya kazi za kawaida tu za chini, lakini katika kazi hizo Mungu amekuwa akitukuzwa sana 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 sana. Pointi ya mwisho inasema kuishi kwa kuwasikiliza walioshindwa. Kuishi kwa kuwasikiliza walioshindwa. Kwa nini nimesema kwamba kutongozwa ni kudhalilishwa na sio kwamba wewe ni mzuri sana kwa kutongozwa kwa namna hiyo? Unarahisisha mazingira ya kutongozwa tongozwa na kusimamishwa simamishwa ovyo ovyo njiani na mtaani na barabarani. Wewe kwa baada ya kusikia maneno ya watu wengi walioshindwa, unakuambia kwamba wewe ukijifanya mgumu na utaolewa kirahisi, utajuaje atakaye kuoa? Inabidi umheshimu kile unayekutana naye. Hata kusimamisha kana anaongea upumbavu, wewe msikilize tu, kwa sababu huwezi kujua mume wako ni yupi katika wale. Hapana. Nisome basi kwenye mstari, kwa sababu ninaposoma maandiko haya najua kwamba mpaka yameandikwa, ujue kuna watu waliyaweza. Kama waliyaweza, basi ndio hao wamekuja wakatuandikia kwamba kama imewezekana kwao na sisi tumeweza. Na mimi kama naona nimeanza kuweza, naona nguvu ya kunivutia juu inakuwa kubwa sana, kuona kwamba katika maamuzi haya naweza kuliko nguvu ambayo ni kama inaweza kanivutia chini. Naamini naweza, na kwa kuweza kwangu nataka basi niweze kuwasaidia wengine kwamba hata usipofikia maamuzi niliyofikia haya, basi hata ukiishi tu kwa utukufu wa Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wako na utukufu wa Mungu, itakuwa sio dhambi. Basi nisome katika Mathayo 10, nianzie 10, lakini pointi yangu ipo mstari wa 12, na nadhani 10 utaanza mwenyewe, utaanzia 3 kwa ajili ya kupata maana zaidi, ila mimi nasoma tu 12, nasema kwamba nianzie tu 10, kwamba wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. 11, lakini yeye akaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Mimi nimejaliwa, wewe je? 12 nasema, maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mazao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi. Alafu tena mwisho ambao ndio napotaka kuzungumzia sasa, mimi kama mimi ni hapa naposema kwamba wako matoashi walioamua kujifanya wao wenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi nimejua kwenye fungu hili kwamba nimetaka niwe toashi. Sio kwamba hakunioa wakuwepo, hapana, najua wako na wengine walikuwa wananimezea mate kwa namna nyingi. Sio kuja kwa dharau na kama navyosema, hapana, kuja kwa adabu tu nzuri na kusema namna hii moja mbili tatu, lakini mimi nimetaka niishi hivi, nimeamua kuwa toashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio kwamba ni mtu ambaye pengine nimepitiwa pitiwa huko, nimechezewa chezewa na vijana nini, alafu baadaye kusema nimezira, mimi nimetaka niishi na Mungu tu. Hapana. Mwingine aliwahi kusema, au dada ulitendwa, kwani umeamua maamuzi magumu namna hii? Mimi nikasema hapana, neno langu lieleweke, neno langu ni hilo hilo. Ukinitoa usingizini, ukinishtua, ukinishtukiza, nitakwambia ni hilo hilo kwamba mimi nimeamua kuwa hivyo. Nimeamua kuishi hivyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya sadaka ya Mungu. Kwamba kama mimi nimeweza, naamini na wewe inawezekana. Dada yangu, mama yangu, mkubwa wangu na mdogo wangu, nikwambie inawezekana kuishi bila kuchezwa chezwa, kwa sababu saizi dunia imefika mbali. Naonaga muda mwingine nakuta unapanda bajaji na mama mtu mzima kabisa anaambiwa mambo vipi, mambo vipi shem, mambo vipi, ni aje, ah wewe sasa ni aje, anayemwambia kuta ni kadogo kabisa mtoto wake. Alafu mimi nakuta mama mdogo shikamoo, nakuta ni mtu ananizidi sana. Basi nimeona kwamba hautaheshimiwa kwa ajili ya miaka yako, hautaheshimiwa kwa sababu ya muonekano wa watoto ulionao, ila utaheshimiwa kwa yale maisha ambayo utakuwa unaishi. Basi unanizidi au unakuzidi, nikwambie tu kwamba kuishi maisha bora, maisha yasiyo na ukakasi, yasiyo na utakatifu, wakati umeoa, wakati umeolewa au hujaolewa, inawezekana. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen. Mungu akupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.